Kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea dalili ya nyumba iliyozungukwa na majini ama wachawi. Ziko baadhi ya nyumba hazikaliki, vitimbwi. Sasa utajuaje kama nyumba unayokaa ama nyumba uliopo kuna majini ama wachawi? Yapo majumba ambayo yameathiriwa na uchawi pamoja na majini, na mara nyingi nyumba za namna hii ndio utakuta vitu vya ajabu ajabu hutokea mara kwa mara. Sasa utajuaje? Nyumba zenye majini unaweza ukakuta panya ambao hawafi kwa sumu wala kwa mitego yoyote ile. Utatega sumu zako, lakini utashangaa hakuna panya atakayekufa wala kunasa. Ukishaona dalili kama hizo, basi jua kwamba nyumba au makazi yako yametawaliwa na viumbe hatari, majini au wachawi. Sasa nyumba iliyo na uchawi au majini utaitambua vipi? Dalili zake ni kama ifuatavyo. Kwanza, juu ya bati kuna vitu vinatembea tembea kama farasi. Hiyo ni mojawapo. Kingine, vitu vizito kuangukia juu ya bati. Kingine, unaweza ukahisi kuna mvua, ukaenda nje, kumbe hakuna mvua. Utakuta juu ya dari vinatembea vitu kama binadamu. Lakini pia paka kulia katika madirisha yako, yaani madirishani paka wanalia ovyo ovyo. Kingine, ukiingia ndani kuhisi unasisimkwa na mwili. Unapoingia ndani unahisi mwili unasisimka, jua kwamba hiyo nyumba iko na majini au wachawi. Lakini ukiwa chumbani unaweza ukasikia chooni kama kuna mtu anaoga, lakini ukienda kuangalia huoni kitu. Ukiwa chumbani unaweza ukasikia jikoni kama kikombe kimevunjika, ukienda hakuna. Unaweza ukakaa sebleni ukahisi kama mtu amekatiza kwenye chumba, lakini hamna mtu. Dalili nyingine ya kwamba nyumba unayokaa huenda kuna majini ama wachawi ni watoto wadogo kulia sana, hasa ifikapo saa 8 za usiku. Lakini pia ukiweka pesa, dhahabu, nguo mpya kwenye kabati lako na ukafunga vizuri na funguo ukawa nazo mwenyewe, ukirudi ukafungua, utakuta pesa zimepungua, nguo hakuna ama dhahabu zimetoweka. Jua kwamba hiyo nyumba kuna majini ama kuna wachawi. Nini hasa ufanye? Hilo ni somo la siku nyingine. Mimi nimekupa tu hapa dalili ama ishara kwamba nyumba uliopo iko na vitimbwi vya wachawi au majini.